Na ulimwengu ukiadhimisha siku ya mazingira, wakazi katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kujihusisha na kilimo mseto kusaidia kuboresha mazingira. Na varifu Eric Lumbasi.
Akizungumza eneo la Mateka, afisa wa shirika la Agroforestry Jennifer Wambua anahoji kuwa wamekuwa wakitoa himizo la kupandwa kwa miti itakayokuzwa vyema na mimea mingine shambani.
Nilisema kilimo mseto ama agroforestry ni kwamba miti ambayo tunayopanda ni miti ambayo tumechagua, sio kila mti tu tunapanda. Ni miti ambayo inaweza kukuzwa pamoja na mimea ingine bila kuathiri ile mimea ingine. Kwa hivyo tunahakikisha ya kwamba ni miti ambayo wakati inapokuwa kupitia mizizi yake inafanya ile tunaita kuongeza rutuba kwa mchanga kupitia ile process tunaita nitrogen fixation. Na pia kuna miti ambayo ikimwaga matawi yao ina decompose haraka, na ikidecompose pia inasaidia pia kuongeza rutuba kwa mchanga. Kwa hivyo katika kilimo mseto tunawafundisha wakulima jinsi ambayo wanaweza chagua miti ambayo iko na uhusiano mzuri, ina benefit chakula, kwa sababu pia ni miti ambayo mizizi yake inaenda chini na mizizi ya chakula iko hapa juu. So mizizi yake inaenda chini kuchukua chakula zenye ziko chini na maji, lakini inaachilia mimea zingine zipate rutuba hapa karibu na topsoil.
Ni swala lililoungwa mkono na mwenyekiti wa shirika la BAFMA Ignatius Nabutola, aliyewataka wakazi kushirikiana nao katika juhudi za kuboresha mazingira na kuwataka kutumia mbolea asilia.
Ndio nakwambia hatutaki watu kutumia sana sana mbolea ya kisungu. Nataka tutumie mbolea ya kienyeji. Tunapokuwa na ng'ombe, kama umepanda miti, tunakusanya hizi vitu alafu natengeneza mbolea, alafu natumia kupanda. Ya kwanza haina chemical yoyote, hiyo chakula haitakuwa na chemical yoyote. That's one. Two, unajua unapotumia mbolea ya kizungu utakuwa you are just aiming at a plant only. Lakini hauna haja na rutuba, haina haja na udongo. Na sisi sana sana sisi, unajua shamba inapopungua, si ndio? Tuna ile lazima tuilinde yeye shamba ili tuvune mazao mengi. Sasa ni vizuri tutumie mbolea ya kienyeji. Sana sana tutengeneze tu hii yenyewe. Mtu hawezi sema ati anakosa akiwa na miti na ng'ombe, labda kuku, tuna mbuzi, tunatengeneza tu mbolea alafu tunapandia. Hiyo inafanya mmea pia inakaa kwa muda mrefu. Hata tukiwa na jua haitakauka.
Wengine waliohudhuria wakitaja kushirikiana na wakazi kutoa uhamasisho kwa wakulima kukabiliana na swala la tabia nchi, wakisema ni juhudi za kusaidia taifa kuwa na mazingira bora.
Modify hizi plastiki na tuweze kuweka udongo na tusalishe mboga ambazo zinaweza tusaidia katika boma zetu.
Our county government, tumesikia kuna pesa ya climate change. Kindly, BAFMA is doing the same. When the funds are available, please go down to the ground. Kuna watu ambao lazima inafaa watawafanyia, watawasaidia hiyo kazi kuwe rahisi, kama BAFMA iko hapa marking this event today.
Taifa likiwa mbioni kuweza kudhibiti masuala ya tabia nchi humu nchini, baadhi tu ya masuala ambayo yameweza kupewa kipaumbele kwa siku hii ni upanzi wa miti kuhifadhi mazingira. Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.